Kina baba wapo ambao wananyanyasika, wapo kina baba ambao ndani ya familia zao wanakatiliwa, na wakina baba wengi ndo wanakuwa ni wagumu kuja kutuletea sisi taarifa. Tunashindwa kuwasaidia wakina baba kwa sababu hamfunguki, hamsemi. Jamani, karibuni. Kuna wakina baba humu ndani wanapigwa, sio humu, hata huku kwenye jamii yetu kuna wakina baba wanapigwa, kuna wakina baba wananyimwa unyumba, kuna kina baba wanatumikishwa shughuli ambazo pia sio za huyo baba. Baba anakuwa akasema kwenye majukumu ya baba ya mama ndani ya familia. Kwa wakina baba, msikae kimya kwa kuona aibu kwamba jamii itanichukuliaje kwamba mimi baba napigwa, jamii itanichukuliaje kwamba mimi sipewi haki zangu za msingi. Hapana, ninyi wenyewe mnajikoseshea haki zenu. Semeni tuwasikie, semeni serikali iwasikie, semeni jamii isikie, semeni tujue jinsi gani tunakwenda kuwasaidia.
Ataanza kuvaa kwa sababu ina muundo wa koti, ataanza kuivaa. Simuona? Kwa sababu hajakuwa na elimu. Huu sio ufungaji nini? Salama. Life jacket imefanya nini hapa? Inambana na kusababishia nini? Kifo. Unafunga hapa hizi loki. Hii ya kwanza, hii acha tu usifunge. Hii ya pili na hii ya tatu kama tunavyoziona hizi. Lakini tushampa life jacket yetu huyu, atafunga hivi. 1, 2, 3. Hii ni elimu ya bure. Unapopewa hii kwanza ifunge hivi, alafu kuna hizi order zake unavuta na hii unavuta na hii unavuta. Sawa? Lakini bado haijawa salama. Kivipi basi? Kuna hii bado inapanda hii. Hii. Ila hapa sasa ushafunga. Kuna loki nyingine hizi nazo zina kamba kama hivi huko, unavuta hii, unavuta na hii. Sawa? Hizi ziko mbili, unavuta na hii. Tumeelewana? Ukigeuka upande mwingine wa pili wa mkono, kuna nyingine hizi unavuta, unavuta na hii. Haina haja ya kufunga popote. Tuangalieni sasa. Ile mwanzo nilipompa hana elimu nayo, na sasa ipi safe? Hii si ndio iko salama? Hii ndio salama kwa sababu hata akitoka kule juu hii inamleta tu. Umeona? Tumeona, nenda chini. Umeona hii? Haikukaba tena hapa. Tofauti na mwanzo. Tumeona hapa? Umeona hii?
Kuendelea kutoa elimu.
Ningependa waendelee kuzidi kutoa elimu kwa sababu watu wengine hawasikilizi redio, hawasomi magazeti, lakini walivyokaa huku wameweza kuwasikiliza wanavyoongea. Kwa hiyo wanapata mafundisho jinsi ya kuwalea watoto wetu, kwa sababu kwa kweli watoto wetu wanaonewa sana sana sana. Nimefurahi sana.
Tunashukuru kwanza kwa kutuletea hii, kwa sababu kuna watu wengi hawana uzoefu nao wa hili jambo, na mimi nilikuwa nikamuuliza kiongozi kwamba kuna jambo moja nimemuuliza la kwamba mtu ambao ameshajitosha kwenye maji na life jacket inahitajika mtu afunguliwe, yani aveshwe au lifunguliwe vizuri kusudi aweze kupewa. Je, unamsaidieje? Kweli nashukuru kiongozi kanijibu vizuri. Kwa hiyo ni elimu ya kila mmoja ambaye anahitaji ufahamu wa hili jambo, kwa sababu kuna watu wengi wanatoka bara hawafahamu mazingira ya maji yanaendaje. Kwa mfano mathalan mimi naweza kuzungumza kidogo. Kwa mfano mimi natokea mazingira ya pwani, nafahamu na ndio maana nikauliza, lakini kuna mwingine hafahamu kabisa masuala ya maji. Kwa hiyo wajitahidi viongozi kutoa elimu hii mara kwa mara, kwa sababu inatuelimisha na inatufahamisha, inatufanya tuweze kufahamu vitu kama hivi.